Usitafute haki yako kwa kuvunja haki ya mtu mwingine. Ardhi imepimwa na ina mipaka ya vijiji, naombeni tuheshimu mipaka hiyo ili tuwe salama. Viongozi wote wa vijiji, viongozi ngazi mbalimbali wanepotosha mipaka huku wakijua mipaka wetu asili ni hapa, naomba waache, kwa sababu huko ni kumgombanisha Mheshimiwa Rais na wapiga kura wake. Ameapa kuwalinda, amewekea mifumo, amewekea viongozi, ardhi hii ameweka mipaka. Kwa nini wewe kiongozi wa sasa uanze kusema mpaka wetu ni huu, wakati unafahamu kabisa mpaka ulikuwa ni ule? Na mara nyingi magomvi haya yanatokea mara baada ya kuona kiongozi fulani kuna tija fulani inapatikana karibu na mpaka wake, ndiyo anaanza kusogeza. Akigundua kule kuna mnada, akigundua kule kuna madini, akigundua kule kuna chanzo cha maji, akigundua kule kuna malisho, anaanza migogoro ya kusema eneo letu ni hili. Wakati mwingine tunachochewa hata na kusema tuwe tukalime kule tupate mazao mengi ili wilaya yetu iongezeke nini mapato, au kijiji chetu kiongezeke mapato. Hapana. Mimi nakumbuka tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza watumishi wake wote wakiwemo wateule wake wote, msikae ofisini, nendeni kwa wananchi mkawasikilize, mutatue kero zao. Kitendo cha kuja chini kusikiliza, kitendo cha kuwawekea ratiba muje kuongea nao, huo ndio utu ambao anausema. Kaa chini, muongee, mutatue kero, muishi kwa amani. Tuache kusababisha migogoro isiyo na sababu. Mwenyekiti wa chama hapa amesema kuna watu wanaitwa madalali. Juzi nimekemea dalali akatafute kaburi la kujificha. Asitumie sekta ya ardhi kuwagombanisha wananchi na mamlaka kwa kujifanya yeye anajua kutoa huduma bora na anawajua watu na anajua muda na anajua jinsi ya huduma inavyotolewa. Huyo ni muongo, ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote yule. Mimi naelekeza tu watumishi wangu wote wa ardhi, mkimwona mtu yoyote anayeitwa dalali, simu yangu mnaijua, nitamkutanisha na watu wanaohusika ili udalali huo akaufanye sehemu ambako unatakiwa akafanya udalali, lakini sio kwenye sekta ya ardhi. Udalali, kuna makampuni yaliyosajiliwa wanafanya udalali ambao wana leseni ya kufanya kazi ya udalali, aenda akajisajili huko. Kwenye ardhi hatuna udalali. Hapa tunapata malalamiko kuhusu mwenyekiti kuwa kesi zinachelewa. Mkuu wa wilaya, hapa tuna kesi 89 tu hapa Ukerewe. Mwenyekiti yuko huyu mmoja. Musoma hapo karibu tuna kesi 285. Mwenyekiti ni huyu mmoja, anatoka hapa anaenda kule. Kwa hiyo anajigawa huyu mmoja. Kwa hiyo tumuonee huruma kwa hilo. Na niwaambieni tu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mabaraza haya fanya nguvu kubwa mno. Yeye alikuta mabaraza yako 50 tu, lakini ameongeza akawa zaidi ya 130. Kulikuwa na kesi zaidi ya 32,000, lakini hivi ninavyoongea tumebakiwa na kesi 9,000 tu Tanzania mzima hii kwa sababu ya mabaraza hayo, lakini tutaendelea kuimarisha.